Kiukweli nashukuru Baba kwa nafasi ambayo umenipa. Naitwa Nathaniel Ndunguru na mke wangu mzuri mpendwa Evelyn.
Oh, I like that.
Tunamshukuru Mungu sana wa Prophet Sanga, baba yetu. Nilikuja hapa, sijui kama watu wanatukumbuka. Mke wangu alikuwa ni mjamzito kipindi hiko, na baba akatabiria kwamba mke wangu atajifungua salama.
I love you and God loves you so much. Utajifungua salama. Hii hali mnayopitia ya financial hamtaipitia tena in Jesus name. Come and receive new strength. Come. Come. Receive new strength. Stretch your hand. Clap your hands to mighty warrior. You are living testimony. You are living testimony.
Namshukuru Mungu kwa kweli pia. Nafikiri leo mnaona muujiza huu hapa.
You can clap your hands better to Jesus.
Nakumbuka wakati huo mke wangu anakaribia kwenda kujifungua, kuna nyimbo ambayo kipindi hiko nilikuwa nimefika mahali hapa, baba alikuwa anaimba, mimi ni ushuhuda wa Bwana unaoishi.
Oh my God, man, you forget it. Unaoishi.
Kiukweli kila tukifika mahali mimi na mke wangu tukawa tumepitia katika hali fulani, huwa tulikuwa tunaimba wimbo huo.
Oh, clap your hand to Jesus. Oh my God, oh my God. You forget it, you forget it. But them they remember. Uh-huh.
Kwa hiyo tulikuwa tunakumbuka huo wimbo, na tukiimba wimbo huo tunapata nguvu kwamba mke wangu, baba alisema kwamba mambo yatakaa vizuri, wala haina shida. Sisi ni ushuhuda wa Bwana unaoishi.
Oh, clap your hands better to Jesus.
Kwenye familia ya mke wangu ana dada zake, na dada zake karibia wanne, watatu, na yeye ni wanne. Wote walikuwa na mimba wote ndani ya mwaka huo mmoja. Lakini ambao kati ya wanne, wawili tu ambao ni mke wangu na dada yake mwingine ndio ambao wamepata watoto. Wengine wote wamepoteza. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni vita kubwa. Na baada ya dada yake wa kwanza kupoteza mtoto, kuna dada yake mmoja ambaye ni polisi yuko Arusha, Moshi, akawa amesema, mtumishi, na wasiwasi kwamba na mdogo wangu atapoteza. Nikamwambia hamna, hawezi kupoteza. Baba amesema mtoto atazaliwa salama.
Oh my God, you can clap your hands. Oh, the voice of your father is a dangerous voice. Do you believe it? The voice of your father is a dangerous voice.
Amen. Hallelujah. Kiukweli ni washauri tu kwamba kabla sijaendelea, baba anachosema ni Mungu anasema ndani yake, kishike vizuri. Nami nikaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu baba yangu wa kiroho amesema mtoto atazaliwa salama, atazaliwa salama. Lakini kwa kuna mvutano nikasema okay, mnaweza mkamchukua. Okay, nendeni naye Arusha, huko Moshi huko. Akaenda kule, vita ilikuwa ni kubwa, mapambano yalikuwa ni makubwa, lakini hatimaye mtoto mzuri Stefania amezaliwa.
Oh, clap your hands better. Ayatosh. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Maana ilifika kipindi madaktari walisema mtoto amefariki ndani ya tumbo. Chupa ilikuwa imevunjika, ilichukua siku moja, siku nzima mpaka kesho yake wakasema ameshafariki mtoto. Mimi nikasema tu baba amesema
Oh my God.
kwamba sisi ni ushuhuda unaoishi na mwanangu lazima ataishi.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Kwa hiyo nikaliamini neno la baba yangu wa kiroho Nabii Prophet Sanga kwamba mwanangu hawezi kufa. Basi namshukuru Mungu sana. Ghafla mke wangu akamwambia, bwana, mimi nasikia mtoto anapiga.
Mtoto anapiga, mimi namsikia. Madaktari wanasema amekufa. Mke wangu anasema hapana, mtoto bado anapiga, namsikia mimi tumboni. Wakampeleka leba huko, akajifungua.
Clap your hands to everlasting God. Mtoto amekufa, amepima vipimo, baba amesema. Nyie mmesema, baba amesema.
Baba amesema.
Mimi namsikia baba amesema. Nyie mnasema amekufa, mimi nasikia baba ananiambia.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Shika neno ambalo baba anasema. Usichukulie kimzaa au kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ni Mungu anayesema kupitia yeye. Yeye ndio sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapotii kila ambacho mtumishi wa Mungu anachosema, jua Mungu amesema na wewe. Na ni vigumu kumtii Mungu kama huwezi kumtii mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya mtoto kuzaliwa, kuna nabii mwingine ambao baba alinipa kwa habari ya kwamba nitafungua huduma. Wakati huo nilipokuja hapa nilikuwa sina kanisa, sina huduma bado. Lakini nakumbuka kabisa wakati ile one on one section, baba yangu wa kiroho nilikutana naye, akaniambia, akaniangalia, akasema you are a man of God. Nikamwambia ni kweli. Akasema hivi, lakini una work under someone now. Nikamwambia ni kweli. Akasema lakini naona unafungua ministry yako. Nashinda hata kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea ni kwamba kwenye ile ministry ambayo nilikuwepo, kuna program ambayo nilikuwa nimeianzisha kila Alhamisi deliverance, na nikapata kibali kwa mkubwa wa pale. Kwa hiyo watu wakawa wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja kufunguliwa, kuponywa, yani haielezeki. Na baadaye wale watu wakamuomba yule bishop kwamba hapana, tunamuomba kijana huyu tukamfungulie huduma sehemu, tunamhitaji. Tunahitaji kufungua, tukamfungulie huduma afanye kazi, kwa maana tulichokiona ndani yake ni kikubwa sana. Mimi nikajua tu kwamba ni neema baba yangu Prophet Sanga anayotembea nayo ndio ambayo inawashawishi watu. Lakini sikukataa. Aliposema hivi nikajua wakati umefika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati baba ameniambia hivi nilipata temptation. Nimemaliza diploma ya hydrogeology and water drilling. Baba alikuwa anafundisha hapa, nikasema ile la kwangu hili. Nikapigiwa simu kwamba kuna kazi huku umepata. Kuna njoo njoo, tunahitaji watu wenye fani kama ya kwako. Nikasema sasa na familia hapa. Sasa inabidi nikafanye kwanza kazi. Lakini nakumbuka baba ashasema kwamba anatakiwa nifanye nini? Nifanye kazi ya Mungu tu. Wakati napanda daladala kwenda kuitikia wito kwamba ngoja nije niangalie interview labda, kwa sababu baba alisema kwamba utafanya baadaye. Nikasema baba, hii issue ni ya baadaye. Lakini kumbe ndio ilikuwa wakati wenyewe sahihi. I say nilichokipata. Naingia kwenye daladala nikahisi kama nimepoteza mapigo ya moyo, yani nikahisi kama napoteza pumzi. Ilibidi niahirishe safari, nikashuka. Niliposhuka nikawa sawa. Nikarudi nyumbani moja kwa moja.
Clap your hand to Jesus. I say no one can fight the voice of what? The voice of God. Oh my God.
Na ndo nilivyorudi tu ndio wale watu wakaja wakaongea na bishop wangu yule kule kwamba tunamhitaji kijana tukafanya naye kazi, tumfungulie huduma basi. Kwa hiyo niko pale nimefungua huduma sasa hivi na miezi miwili, lakini na zaidi ya watu 50.
Clap a hand to Jesus. Oh my God. You can clap a hand to Jesus. You can clap a hand to everlasting Father. Clap a hand to the King of glory. Clap a hand to the King of Kings. When the Lord is saying yes, nobody can say no. Nobody can take the voice of God. Nobody can take the plan of God in your life. Nobody can stop the word of God, because the word of God is unstoppable word.
Sijui nitamlipa nini huyu Mungu wa Prophet Sanga.
Keep praising him and glorify his holy name.
Namrudishia sifa na utukufu na heshima.
Oh my God, clap a hand to Jesus.
Naomba nimpe kidogo na mke wangu kidogo aongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawapenda sana. Nampenda sana pia baba yangu Prophet Sanga. Kwa kweli Mungu wake nilimuona wakati ule napita wa uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia kipindi kigumu, lakini bado nikaamini lile neno ambalo mtumishi wa Mungu alilisema, utajifungua salama. Nilipelekwa hospitali KCMC kuanzia Jumatatu. Nikawa uchungu unaendelea, unauma, unauma mpaka Jumatano.
Daktari akasema ngoja tumpasue chupa alafu tumwekee maji ya uchungu. Akapasua kuanzia asubuhi saa 2 nikakaa nao mpaka kesho. Wakasema dadangu alikuwa amechanganyikiwa kabisa hawezi. Sasa nikienda kwa dada ambaye aniuguza analia, mimi nikabidi nimkimbie niondoke niende kule odini. Daktari akawa anasema mtoto wako ameshafariki. Kwa hiyo tukikufanyia operation utapata tu kidonda cha bure alafu huna mtoto. Kwa hiyo wewe kaa, subiria ujifungue tu kawaida, tutakuwekea maji ya uchungu mengine. Nikasema hapana. Prophet Sanga aliniambia nitajifungua salama. Kwa nini unataka kugusa kitu hichi?
Ay, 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 ay. Nachokumbuka kuna neno niliambiwa na huyu Masihi, ni Masihi wa Bwana. Alisema huyu kiumbe aliyekuwa ndani atatoka, ataishi. Hayo mama amekufa, yani vipimo vimesema amekufa. Praise God, hallelujah. Madaktari na uwezo wao, I think you know KCMC ni hospitali kubwa. Everyone knows. Praise God, hallelujah. Wanapima, wanaona amekufa. Praise God, hallelujah. Lakini kuna neno linasema mtoto anaishi. Oh my God, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana as I told you, anapokuwa baba akasema, lila baba lishike. Maana hii liko above your doctor. Oh, praise God, hallelujah. Above any kind of doctor in Muhimbili, in what, China, wapi Dubai, wapi Indian. Praise God, hallelujah. Wahindi wanasema huyu ameshindikana, wanasema baba alisema kwamba mimi ni ushuhuda unaoishi.
Basi yule dokta akasema kwa hiyo mwanao amefariki. Mpaka yule dokta alikuwa anaitwa Dr. Matthew. Nikamwambia baba yangu Prophet Sanga amesema mimi nitajifungua salama. Akasema wewe ni mama mchungaji.
Ulimwambia doctor?
Nilimwambia kabisa, akasema wewe mama mchungaji acha habari hizo. Akanipima kabisa na vipimo vya mashine vya mtoto ambavyo vinaonyesha kwenye ile screen yao. Akaona mapigo ya moyo ya mtoto hamna kabisa. Nikamwambia baba yangu Nabii Sanga amesema nitajifungua salama. Basi nikarudishwa kwenye kile chumba cha uchungu, nikawa naugulia. Nilichofanya ikabidi nimwambie yule nesi ambaye yuko zamu, nikamwambia nesi, nasikia kusukuma, naomba nipeleke leba. Akaniambia huna njia na mtoto ameshafariki, unataka kwenda kufanya nini? Nikamwambia nipelekee, nikifika huko Mungu wa baba, sina njia ya kupitisha mtoto na mtoto pia amefariki.
Alisema una nini? Alafu
Nikamwambia nipeleke huko huko, Mungu wa Prophet Sanga akifika huko atafanya njia na mtoto atazaliwa.
hey, clap your hands! Clap your hands! Nipeleke huko huko, Mungu wa Nabii Sanga atafanya njia na mtoto atafanyeje?
Basi nikachukuliwa nikapeleka, akasema mbishi twende nikupeleke. Akanipakia kwenye kile kigari mpaka leba. Nilipofika leba nikakuta watu wa mle leba pia wameniacha, hawanishughulikii chochote, wananiangalia tu. Akapita mama mmoja mtu mzima akawa anaimba wimbo, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Nikamuita, nikamwambia mama njoo, naomba nisaidie mwanao, niko hapa nisaidie. Yule mama alivyonipima akasema kweli mtoto wako amekaa vibaya, naomba tukupeleke ukafanyia operation sasa hivi. Nikamwambia hata nimpigie dada yangu. Nikamwambia dada, naenda kufanyia operation, lakini kwa sababu najua mtoto wangu yuko hai, japokuwa wanasema amekufa, lakini Mungu wa Prophet Sanga atamfanya tena kuwa hai. Basi akanipeleka kule nani kwenye kufanyia operation haraka haraka mpaka vile vingola vinalia kabisa, yani kwamba nilikuwa nimeshafika mwisho siwezi. Walikuwa wale watu wa Kameruni wakawa wanafanyia operation, wanasema huyu ni mbishi, wanaongea Kiingereza lakini hawaelewa, ni mbishi, mtoto amefariki lakini anataka kufanyia operation, ngoja tumfanyie.
Hao ni wa Kameruni hao. Yaani hao ni wa Kameruni ambao ni ma specialist kutoka Kameruni wamekuja wanasema huyu ni mbishi.
Wa Kameruni. Yes. Huyu ni mbishi lakini anataka tufanyie operation, wacha tumfanyie operation. Basi wakawa wanafanyia operation, wamempiga tu ganzi na waona na wasikia. Kweli yule mtoto alivyotoka alikuwa ali, lakini walivyokuja tu wakanionyesha mtoto wako huyu hapa. Mtoto alianza kulia hodi yote, wakawa wanashangaa.
Clap your hands! You can shout!
Wakawa wanashangaa, wanaongea kabisa Kiingereza, wanasema yani katika watu wote tuliowazalisha hatujawahi kuona mwanamke kama huyu. Yani walivyonionyesha tu, yani mtoto amemshukua, lakini wakawa wanaogopa kunipa yule mtoto.
Oh.
Nikamwambia nipeni mwanangu nimuone, Mungu wa Prophet Sanga atampa uhai sasa hivi. Basi walivyonionyesha tu huyu ndio mtoto wako, nikamwona mtoto mzuri, akaanza kulia pale pale, yani kule kote akani kelele zake tu anasikika, niko sijiwezi.
I don't know if you are hearing my point. Praise God, hallelujah. Akasema Mungu wa Prophet Sanga atampa uhai, nyie mleteni tu mahali hapa. Praise hallelujah. Kwa sababu nimemiti na Masihi wa Bwana, nimemiti na Baba sahihi. Kuna sauti nilisikia iliingia tumboni kwa huyu mtoto.
Basi yani akawa analia mle kote, analia mpaka nilivyorudi kwenye zile audio wenzangu niliwaacha bado wajawazito. Wakawa wanasema, kwa sababu nilikuwa naongea pale jinsi nasema huko Prophet Sanga anafanya maombi, na maana maombi yote anayofanya Mungu asikie. Basi wakawa wanasema, mama mchungaji, Mungu wako amejibu maombi. Kweli hao watu huko walikuwa wanaomba sana.
Clap our hands better to Jesus. I don't know, church, if you're in this house, you can stand up to glorify. Oh my God, oh my God, my God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Give God praise, give God praise, give God.
Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi. Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi. Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi. Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi. Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi. Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi. Piga kinanda tumcheze, piga kinanda tumsifu, piga kinanda tumcheze Yesu Mwokozi.
Clap our hands to Jesus. Clap our hands to Jesus. Oh, clap our hands again to Jesus. You can take your seat, church.
Amina. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mungu wa Prophet Sanga. Kwa kweli alionekana. Ikawa ni historia mle kwenye zile odi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kukushauri na wewe ambaye uko hapa, mtu wa Mungu. Nabii anaposema jambo lichukulie kwamba lile jambo amelisema Mungu. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Usije ukamwangalia labda jinsi alivyo, labda analingana na mwanao au analingana na kaka yako au analingana na ndugu yako yoyote. Hebu mchukulie kama mtumishi wa Mungu. Ni Mungu ndiye anayemtumia wala sio yeye kwa fahamu zake.
Oh, that's wonderful. Do you see a blessing? Praise God, hallelujah. You can fight other word, not the word of prophet. You can fight with other what? Other word, not the word of the mouth of the real of God. Praise hallelujah. When someone, the real prophet from God, praise hallelujah, you can't fight his voice. Praise hallelujah. Nisema God is unchangeable God. Nobody can change him. Praise hallelujah. Nobody can change his voice. Praise God, hallelujah. Nobody, no one can change his promise. Praise God, hallelujah. You can clap again to Jesus. You know why? Kwa sababu huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
He's a servant of God. As I'm telling you right now, she will be a best singer.
Amen.
This is what I saw. This is what I saw. I sense this is what I saw. I see a best singer in her.
Amen.
Praise God, hallelujah. Let God give us life. And we are going to see this prophecy coming to pass.
Amen, Daddy.
Praise God, hallelujah. Kama Mungu aliconfirm hili yuko hai na ataconfirm na hili pia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Because it's not man, na aongei kwa desire yake. But this is what I see in her.
Amen.
Clap a hand to Jesus. You can stand up, my all son and daughter. God loves you so much.
Amen. Daddy. Daddy, hatuna vingi lakini tukasema tusije mikono mitupu. Tumekuja na shukrani yetu baba. Naomba uipokee.
Oh, God loves you so much. God loves you so much. I bless this thanksgiving. Praise hallelujah. Nina ibariki in the name of Jesus. Praise hallelujah. Lakini pia nataka hii ikamnunulie nguo mtoto wangu. Oh my God. I give her. Yes. Take my daughter. Yes. Nataka ikafanye kile ambacho nimeagiza ikafanyike, sawa?
Amina baba.
Yes. Clap a hand to Jesus.
Amen.
Na uniambie kabisa imeenda kufanya kazi gani.
Haina shida baba.
Itakapoenda kununua nguo nataka ushe nguo ya mtoto. Hiyo I need to keep the memory.
Haina shida daddy. Wala haina shida daddy.
Okay, fine. Clap a hand to Jesus.
Baba, na kitu kingine Tunakukaribisha Chanika baba, karibu tuone.
Don't worry. Don't worry. I will revisit you one day in the name of Jesus.
Amen, asante. Asante daddy.
Clap a hand to everlasting Father. You know why? Alikuwa upande mwingine kabisa, amtumikia Mungu sehemu nyingine kabisa, lakini hakujiona yeye. Afanyeje? Are you hearing me? Afanyeje? Lakini the moment amekuja kumeet na Prophet Sanga, praise hallelujah, kutokea pale akaanza kuona changes. Praise hallelujah. Akafahamu kwamba huyu Mungu unayetumia naye sio kwa madhabahu, ni madhabahu hii niliyotoka ndiye Mungu anayenionekania saizi. Praise hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? Asa baada ya kumeet na Nabii Sanga akasema, akaanza kuona favor. Favor, akasema this is my father. This is my father. Ndio maana praise hallelujah, anasema siku zote alipokuwa yuko hospitali hakukumbuka sauti ya mtu mwingine. Praise hallelujah. Alikumbuka sauti ya mtu ambaye, praise hallelujah, alipoongea yeye nuru ilianza kutembea kwenye nyumba yetu. Huyu ndiye yule Bwana aliyetuahidia. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? My son, the battle will never win you.